Hello guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukrani. Wanasema the race is still on. City wamepata a rare win at Anfield 2-1, mechi ambayo imekuwa na sarakasi sana. What's your take kama fan wa Arsenal?
Mpira imechezwa and I think Man City, si tulikuwa tunajua Liverpool enda kupiga Man City tunabeba cup leo, lakini Liverpool wameamua bado competition ikuwe between Man City and Arsenal. Tunasema ni sawa, na nimegundua that kukua nyuma ya mnyonge ati kusaidia kupita daraja ni kitu ngumu. Liverpool wamecheza fiti, tulikuwa tunafurahia, na nashangaa hata kama ilikuwa dawa, hii dawa ilikuwa inaisha exactly at 90, kwa sababu hata ile goli ya Zozo si Zozo. Unajua Jagola alijua ile kitu inakuja straight, ajui penye hiyo mpira tena ile branch. Hiyo mpira Jagola ajui penye ile branch. Na nimegundua hii dawa ni kama ilikuwa inaisha at 90. Hatukuwa tunajua. But kitu tunaweza sema kila mtu ashinde games zake. Sisi kama Arsenal tunasema kila mtu ashinde games zake, hakuna kupigia mtu mtu. Ukiachwa mbele, mwenye ako mbele acha kuwe mbele, kama uko nyuma kuwa nyuma. And to Liverpool, naweza sema wako very disappointed kwa sababu ukiangalia game ya Liverpool, by the way, those guys wamecheza 100%. Kama ni possession, kama ni yani wamefanya everything in which yenye haikufaa hii game watoke hata draw. Hii game kama hawezi shinda game kama hii, then wako kwa situation ngumu sana. Kufika top 5 itawashinda. Yeah.
Tumemwangalia defender mmoja hapo, new signing wa Man City. Pep Guardiola anaomba sijui ni FA ivunje ibend rules Guehi acheze finali ya FA. Na umeangalia performance yake kwa hii game. Unaona Pep ako justified kuogopa kwamba huyu jamaa akikosa finali ya Carabao watashindwa?
Naweza sema huyo jamaa kama hiyo maombi ya Pep isifike hata kwa bodi ya wenye wanapanga hizo vitu. Hiyo mambo watupe mbali kwa sababu huyo defender nimemwona by the way, huyo defender amesave karibu 3 goals zilikuwa zinaingia. Na najaribu kuimagine eti sasa ni finali. Sasa amekuja, unajua ni game yake final yake ya kwanza, eti sasa amekuja anacheza, then to make it worse anacheza na Arsenal. Wewe niambie huyu jamaa unadhani kupita hapo nyuma itakuwa rahisi? So hiyo maoni ya Pep isifikie hata board, isiende hata kwa court. Hiyo maoni warushe mbali, tuisikie next year ama next season, kwa sababu wakisikia saizi tutaibika. And I can tell you, unajua team inakuanga defense. I think Arsenal have proven that. Ukiangalia Liverpool last time wali prove that team ni defense. Na ukiwa na defense mzuri, my friend, utaperform vizuri. That's the only secret why unaona Arsenal saizi wana perform. Na kama Man City watakuwa na defense poa siku yetu na yao, then hiyo mpira itakuwa ngumu sana kupredict. But ukiangalia defense ya Man City ni huyo jamaa peke yake at least ndiye anashikilia hapo. But without that man, I can assure you that FA Cup final Arsenal na ile wale watu wangu wa mbele, nakwambia first half itakuwa 5-0 without that boy. Lakini akikuwa tutatumia set piece. Itabidi tutumie set piece kwa sababu ni mfupi, aruki pia sana. Sasa hapa hakuna nini, itakuwa set piece. Na kama hiyo ya Zozo si Zozo.
Man of the match.
Man of the match naweza patia Haaland because unajua Haaland is the man mwenye pia huwezi muundergrade kwa game. Ukiangalia that's the striker mwenye akiwa mbele anapata defenders a lot of pressure. Hata kama haguzi ball, hata kama ako down kiasi gani, but utapata amechukua ameenda watu watatu, defenders watatu ameweka hapo. And one player anasemanga one player saa zingine anaweza toa almost three players kwa game. Players wenye wako fiti. So naweza patia Haaland because hata struggle yake and contribution kwa ball imekuwa poa. So naweza patia Haaland. Yeah.